Sema naenda ngoja kwanza niombe. Kweli unaenda ukamwombe Mungu, lakini take time, chukua muda wa kutosha wa kumfahamu huyo mtu. Sawa? Usije ukawa umemfahamu ndani ya miezi miwili tu umejiridhisha kwamba he is a good boy, he is a good man, he is gentleman. Lakini bwana tena dada akishapenda ndugu yangu, hata umwambie bwana yule hili ninja hili, ananionea wivu, wanamtaka. Kwanza tumeshaona kwamba huko unakoenda shimoni, lakini ukijipa muda wa kumfahamu, Biblia iko vile wazi, inasema hivi, wakati mwingine Ibilisi huwa anajihudhurisha kama vile nani? Kama vile malaika wa nuru. Sasa usidhani kwamba ni ibadani tu hapa ndio tunakaa tuna malaika wa nuru ambao ni madevu. Ibilisi yuko every corner, yupo kila sehemu kuhakikisha tu anamnasa mtu wa Mungu. Anakuja kijana au binti ambaye yani ukimwangalia umeshachanganyikiwa kila kitu. Watu wakikwambia unaweka pamba masikioni usikii. Lakini mtu huyu hujamfahamu. 90% ya ndoa ambazo zina shida ni za watu ambao walikurupuka kuingia kwenye ndoa kabla ya kufahamiana vizuri. Watu ndani ya miezi 3, 6 wameshaoana. Kuna nini hapa ambacho kinawafanya watu wanarash?